Kwa hiyo ninafurahi kuona majengo haya mazuri kabisa, ambayo ni mazuri kuliko hata nyumba ninayoishi mimi. Sidhani hata ndugu Neto kama anakaa kwenye nyumba kama hii. Kwa hiyo nikupongeze sana mwalimu wangu, wewe ni mzalendo. Tunahitaji wazalendo kwenye nchi hii. Lakini pia niwapongeze sana watoto wangu ambao leo mnahitimu kidato cha sita. Mmekutana na vikwazo vingi kweli, na huwa ninapenda kusema ukweli kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hatua hii mlioifikia, ninataka niwaone kimkoa wa Iringa mpo nafasi ya kwanza. Mdabulo oye! Fagilia Mdabulo! Tunataka hata wanafunzi wa kutoka mikoa mbalimbali waje wasome Mdabulo. Mdabulo ni ya kwanza kitaaluma kimkoa wa Iringa. Mdabulo oye! Wako viongozi wa serikalini, wako walimu, wako madaktari wamesoma Mdabulo. Tanzania oye! Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, walimu wana kazi kubwa mno, na nilikuwa ninawasiliana na ndugu Profesa Ndalichako, angalau tuwaongezee mshahara kidogo. Mimi mkinifurahisha nitaendelea kufanya vizuri, na ndio maana Taifa Stars wale wachezaji walioniletea ule ushindi nimewapa viwanja Dodoma. Kwa hiyo siwezi nikashindwa kuwaongezea mishahara walimu. Ndugu zangu, sitaki niongee sana, bado nina ziara za kwenda huko Uganda, na tuna mpango wa kununua ndege mpya, na tuna mpango tena wa kuongezea hapa mabweni. Nafikiri hapa mkurugenzi wangu ndugu Ndilito, kuna mabweni pale ya watoto wa kiume yako vibaya sana. Nafikiri mkuu wangu hapa atakuonesha. Ningependa na yale nayo angalau yaboreshwe kidogo. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu zangu wa Mdabulo. Tutaendelea kushirikiana katika mambo yote, mnafanya vizuri sana. Niendelee nisiendelee? Wako watu walikuwa wanasema ati Bongo bahati mbaya, wakati sasa hivi Bongo kumenoga mpaka wale waliokuwa wanaimba kwamba wanaenda Zimbabwe wamerudi Tanzania na wamekuta Mwajuma kaolewa. Kwa hiyo unaweza ukaona nchi hii imefikia mahala pazuri. Asanteni sana ndugu zangu, ningeweza kuendelea kuongea lakini bado nina ziara nyingi sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, asante sana Dr. John Pombe Magufuli. Makofi kwake jamani. Yeah. Hiyo ilikuwa ni surprise ya kihistoria. Watoto mmependwa sana eti. Mnaletewa vitu amazing. Brand new nyingi sio? Tunashukuru sana. Basi kuna ratiba yetu inabadilika tena saizi.